I would rather speak on a language that's in the middle, quite common. Na hiyo itakuwa Kiswahili. Kwa hivyo nitajaribu nikinena katika Kiswahili. Niseme ya kuwa nina furaha sana tele leo ya kuwa katika hizi ma projects ambazo zimekuja katika makaunti zetu, haswa katika zile constituencies ambao zimekuwa affected na mambo za refugees. Ni kwa hakika ya kuwa machozi yatiririka mtu akisikia madhara yeyote, madhara ya huzuni, madhara ya magonjwa nyingine na mambo nyingine zaidi. Kwa hivyo ni kwa hakika watu wetu katika sehemu za refugees walikuwa washadhirika, washapata madhara ambaye imewasumbua ya kuwa mandugu zao ambao wamekimbia kutoka Somalia, kutoka Ethiopia na kutoka kwingine Sudan na kadhalika, wamekuja na wakakuwa hosted katika hizo sehemu. Na katika hiyo hosting ilikuwa tuseme miaka 30. Katika miaka hizo 30 ishakuwa hakika ya kuwa tushadhulumiwa na United Nations High Commission for Refugees kwa sababu hawajaangalia maslahi ya wale wamekaribisha wageni, wale wamehakikisha amani, upendo na utulivu katika hizi sehemu ambao marefugees walikuwako. Na pia tunataka kusema tangu World Bank imeapprove hizi projects tumeongojea miaka na kadhalika. Katika kuongojea hiyo miaka 30 ambao tushakaribisha wageni, tushapata madhara tena ya kuwa hii project imechukua muda yake, imechukua muda ambaye kimetufanya tusikie tushasikitika, na hatuwezi tukaangalia shingo pande, hatuwezi tukaangalia shingo pande. Kwa nini nimesema hivyo? Kusema shingo pande ni kuangalia kando, ni kuangalia mbele twataka. Na nataka nisisitize ya kuwa wale watakayefanya hii kazi ya kusaidia wale walidhirika katika mambo za refugees, nataka niseme ya kuwa lazima ujitahidi, usijifunge ngongoni mpango ya kuwa hii program itachukua more years to come. No, it should happen, na it should happen as soon as possible, and it should happen without any fail. I want to insist, I really want to insist that the past is the past, and we want to look at the future, and we want to see that we work together as leaders. Our unity, our presence, our working forward must be forged on the element of delivering. Unless we deliver to the last coin that the World Bank is providing, the World Bank is not giving us for free of charge, for that matter. It is for us to pay. It is for our society to pay. It is for our great-grandchildren to pay. And therefore, it is our own property. We have only borrowed. We have not been granted. For that matter, we want you to deliver, and we will count on you, and you will be accountable for it. From the head to the tail of the program, you must listen to that message. As a member of parliament, as a legislator, I will be oversighting this. And I'm sorry I would have said this more strongly if I am going to be in my constituency, which I will be on Monday. But let me pass on a message wherever I am. It is an important project for Kenyans. As a national legislator, I will not look left and right. I will stand by it, safeguard it, and ensure that it's been delivered. Thank you very much.